Musyoka, you've been used for too long. Yani umetumika, umetumika, umetumika. It is high time now for you to say no to all these shenanigans and now step forward and go for it. Umetumika sana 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 for too long. I'll explain why. Before I explain, if you are new to this platform, my name is the African Updater, and what we do here, kazi yetu ni kuchambua siasa, and we try and analyze how politicians behave and everything. So if you are new to this platform, kindly take a second to subscribe and hit the notification bell before I come out, I come with my reasons as to why I feel like Kalonzo ametumika for way too long na hafai kukubali kutumika tena. So subscribe and hit the notification bell and then I'll be back.
The African Update.
So vile nilikuwa nimesema, Kalonzo ametumika for way too long. For way too long the guy has been used na amekuwa akinyamaza. And the person who has been using Kalonzo is none other than Raila Odinga. Raila Odinga has misused Kalonzo for way too long. And he has always seen Kalonzo as an easy target. And it is high time, sijui because it is nature ya Kalonzo na nini na nini, but that guy has been used for too long and Raila knows it. And anytime he uses, anamtumia, na kama kuna kitu anataka kufanya ama kuna opportunity imetokea, he never considers Kalonzo ama watu wa Kalonzo. He always goes and gives hiyo position watu wa ODM ama watu wake wa Nyanza and all that. So Kalonzo has been used for way too long. And let me just share with you a video. There's a video of a guy explaining this. I'm going naweza tu kuchukua part kidogo niweke hapa. And then there's also a video of Gachagua saying vile wanataka kusupport Kalonzo, how they should unite with Kambas and everything. And now this is what will brings about all this debate yangu and all this analysis. So watch this and then I'll come back.
Teams, people were considering it is not about me, it is about us, and we must front the best amongst us. With Raila Odinga alikuwa anawatishia kama si yeye heri kuharibike, kila mtu avae kivyake, kama si yeye apate, heri nyinyi wote mpoteze. Kalonzo Musyoka 2013 ulipe Raila Wakamba wote na Wakenya wengine. 2017 Kalonzo Musyoka ukapatia Raila Odinga Wakamba wote. 2022 Kalonzo Musyoka, ni kweli Wakamba wanakupenda na Wakamba wanakuheshimu wewe bwana Kalonzo. Hata 2022 despite kenye ilifanyika, Wakamba walifuata Raila Odinga kwa wingi wao na kwa umoja wao. Kalonzo Musyoka, leo hii Raila ako kwa serikali, wewe uko juu ya mawe. Watu wa Raila wako ndani ya serikali, wewe na watu wako mko juu ya mawe. Watu wa Raila na watu wake wenye wako ndani ya serikali. Yaani Kalonzo, wewe leo hii Opiyo Wandayi, mtu mlikuwa mnakaa na yeye chini mnashauriana, ndio ukiongelesha saa hii serikali ya Kenya Kwanza kwamba hii na hii haiendi mzuri, Opiyo Wandayi ndiye anakujibu, anakuambia utatupanga, unatuambia nini? Hata sisi tumeja. Leo hii Opiyo Wandayi, mtu wa mkono wa Raila, ndiye anakujibu kana kwamba anajibu mtoto wake firstborn. Kalonzo Musyoka, haukufanya makosa kufuata Mjaluo, haukufanya makosa kushikilia Mjaluo, haukufanya makosa kusimama na Mjaluo. Makosa ni gani, Kalonzo? Makosa ni kwamba huyo Mjaluo mwenye ulishikilia, huyo Mjaluo mwenye ulifuata, huyo Raila mwenye uliamini amekuruka. Kalonzo Musyoka, Raila mwenye ulikuwa karibu ukufie amekutoka. Kalonzo Musyoka, Raila ule mtu umekuwa ukishikilia kana kwamba unashikilia mtoto mwenye umezaa. Leo hii ukitaka kusimama president, leo hii ukijipanga kuchukua uongozi wa hii nchi, hautapigana na William Ruto, hautapigana na Kithure Kindiki, hautabishana na kina Kindiki. Kalonzo Musyoka, wewe leo hii unaenda kubishana na Raila Odinga na watu wake. Kalonzo Musyoka, imefika mpaka mahali leo hii ukiongelesha Ruto ama ukiongelesha hii serikali ya Kenya Kwanza, baada serikali ndio ikujibu, ni watu wa Raila ndio wanakujibu.
Nyinyi mkuwe kama watu ya kwetu. Akija hapa na uongo, Akiongea maneno mzuri msikize. Akiongea uongo msimame muambie nini? Ama unataka uongo? So pale amekwama. Sasa kazi yake ni hii pesa umeona 1.3 trillion wametoa, wameweka kwa magunia na makontainer. Kazi yao ni kuhonga watu, lakini mimi pale nikatangaza tufungue hoteli. Kwa sababu mimi ni kiongozi, ninajua mambo ya pesa vile naendanga.
So you've listened to that guy. You've listened to that guy explaining. I think we can all agree one thing, that Gachagua is the king of comebacks. Gachagua is the master of comebacks. Yani ule jamaa ndio anaweza Ruto. Sidhani kama Ruto, Raila hata anaweza Ruto vile huyu jamaa anaweza, vile Gachagua yeye huweza Ruto. But anyway, this nini is about Kalonzo. So Kalonzo has been used for way too long. Kalonzo supported Raila in 2013. Despite all the things, he stood with Raila. 2017, he did the same. Akasimama na Raila. 2022, akafanya the same. Akasimama na Raila. But look at how Raila always dumps him immediately after election. Raila always dumps him and moves on like he never for like he doesn't care. Any Raila amezoea kutumia watu. And they always see like Kambas are easy people to sway and easy people to use to take their votes, and then you dump them. Unaona? So it is high time the Kalonzo this time, and I don't know what's wrong with Kalonzo. I don't think, I don't, me shida yake ni kama like he's too good ama he's too understanding to a point whereby he ends up being used over and over again, na ni kama huwa haoni. Kalonzo, this 2022, kindly don't be allowed, usiallow Raila akutumie vile amekuwa akikutumia all hizo types zingine zote. It is so sad when you see someone, you sacrifice all this for someone, but whenever you want to go for the presidency, watu wake ndo wanakutukana, watu wake ndo wanasema Kalonzo cannot be anything. Sasa mbona if he cannot amount to anything, nyinyi mbona huwa mnamtafuta? And this is a man mwenye hata ukijaribu kutafuta ati any case of corruption, the guy doesn't have any case of corruption that tunajua. So the guy, I can't say like he's 100% clean, but he's someone who is straightforward. He has supported Raila continuously for way too long, and Raila has always gained support ya Kalonzo. Wanatembea na Kalonzo ana campaign nani, but anytime now there's that handshake nini, broad based government, umeona watu wa Kalonzo wako hapo. So Raila is a master of using people and dumping them. And this is exactly what he has done with Kalonzo. So this time round, Kalonzo, don't be used. Usikubali. We kama una nini, you go for the presidency. If you feel like you are good enough, you are nini, go for the presidency. The shida ya Kalonzo, and I feel like Kalonzo shida yake inakuwa moja, is that he doesn't gather enough courage to move forward and fight for what belongs to him. Yeye kazi yake ni anakaa and expect that people will come to him. That will not happen. You have the support of a community already who are fully behind you. What next should you do? You go outside there and start campaigning. Na wache kufuatana na kina Eugene na kina nani. Go campaign on your own. And camp Nyanza. Go remind them how much you've supported their son. They owe you support. Go to those regions like Nyanza, Western, and go campaign there. Go remind those people how much you've stood with them. Because Kalonzo, you've supported people, but every time when it comes to your turn, unasikia watu wanasema, "Ai, Mkamba hataikuwa president, Kalonzo will never be president, Kalonzo will never amount to anything." So wewe kazi yako unafaa tu kutumika. Wewe you should always, wewe unawekwa in a position whereby you just have to keep supporting people and no one comes to support you whenever you need their support. That is not going to be, that is not right. Unaona? So this time around, Kalonzo, this thing iko kwako, because Kenyans are tired with this government. Kenyans are tired with Raila. Kenyans are tired with Ruto. And I'm telling you, if there's a good opportunity for you, for Kalonzo to step forward and watu wamconsider as a serious candidate, it has never been a time like this. This has been the best, best time. Because if Gachagua can decide to support you, and then you have your Kamba votes, and then you get at least two regions wa back up, trust you me, Kalonzo, you'll be president by 8 a.m. in the morning. But the courage, wewe shida yako ni courage hauna. The courage to step out and go outside there hauna. You are a good man. Unaelewa? You are someone who wenye people have little to say about in terms of Mashiba corruption, manini manini manini. People have nothing to say. People, and then you are not used to kutumia watu na kuwadump. So this is your time. The mistake that you should not do is to go back and listen to Raila. Don't let Raila come even near you. Na akikuja mwambie ukweli. The problem with you, you can't face Raila and tell him the truth. That is the problem. So Raila comes and anakubeba tu kama lenge, anakubeba kama lenge, and then he uses you, he gets those votes, and then he dumps you. Every time, every time. Mtu akutumia hivyo mara nne, and now he wants to start using you again mara tatu, he wants to start using you mara nne. For how long will you be used? For how long will you be? Wewe kazi yako itakuwa tu kupeleka community to someone, unampeleke, unawapeleka tu, unawapeleka, unawapeleka. So things need to change. You need to look out, you need to sit back and now analyze and ask yourself, huyu jamaa nimekuwa nikimsupport, yeye ananisupportingi wapi? Nowhere. He doesn't support. In fact, he doesn't regard you in anything. Look at this broad-based government. Have you seen him hata akikutafuta or anything? Yeye ndiye amekuwa akikula everything. Patia watu wake, nini yake, kila kitu yake. You are left like that. And then in 2027 atakuvuta karibu tena akwambie ni support ama support huyu. No, things can't work like that. It is high time for you to step forward. And if you are going to listen to this voice, kama mtaweza mfikishia hii video, the better for him. You should sit back and start, go outside there and campaign. Wacha kukaa chini, wacha kutegemea that things will come to you. Nothing will come to you. You have to go for them. So go outside there, enda Nyanza, camp in Nyanza hata kama ni 1 week, just campaigning on your own. You are someone people love. Hakuna watu, wewe utaenda watu waanze kurushia mawe from nowhere. No. Go outside there and campaign and remind them the journey you've taken with Raila, the places you've gone with Raila, the sacrifices you've made for Raila. Go and remind them. You'll get a big number of people you'll convince them. Toka hapo enda Coast. Toka hapo hivyo enda ingia Western. Toka hapo hivyo enda Kisii. Toka hapo hivyo enda Central. Gachagua kwanza atakupatia gate pass. Go and campaign in Central vile unataka. And make sure you solidify those votes. You get? But hii mambo ati unakaa chini and then you unataka ati mtu atakuja. Those people will use you. And they will use you and they will dump you because they don't see any value in you besides you bringing them those Kamba votes and everything. So it is high time you get up and go for it. We are behind you. We are behind you. But do your politics different. Don't be used with Raila again. Anyway, guys, if you've been watching this video until the end, thank you so much for those who have watched this video until the end. Thank you for the new subscribers and for the return subscribers and everything. And if you feel like you want to support this platform in any other way, my number is always there. Kindly reach out and make sure you call me ama tujue vile tutasaidiana. Thank you so much. Till the next time, bye bye.